Hata baada ya Rais William Ruto kukosa kutia saini mswada wa kifedha wa mwaka 2024/25 na kuregesha kufanyiwa marekebisho tena bungeni, Wakenya wameendeleza maandamano yao katika baadhi ya miji ikiwemo jiji kuu la Nairobi.
What is the point ya kila siku tunashinda tukibadilisha finance bill? Mbona hatuwezi tumia ile ya last year? Why anataka kuongeza taxes? Huyo mtu kila siku ako hayuko, ni mtalii.
Kama saizi mimi nakaa kwa mzazi na wamepandisha, wakiweka hii kitu nitaitoka kwa mzazi lini mimi?
Kuanzia majira ya asubuhi siku ya leo katika mji mkuu wa Nairobi, maafisa wa jeshi la Kenya walianza kupiga doria katika mitaa mbalimbali, ila wananchi walionekana kuwapokea kwa shangwe maafisa hawa kinyume na ilivyotarajiwa. Kuachiliwa kwa wanajeshi ili kukabiliana na waandamanaji kulipokewa na hisia mseto kutoka kwa washikadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa upinzani na watetezi wa haki za kibinadamu waliomlaumu Rais William Ruto kwa kutoonyesha juhudi katika kusitisha maandamano.
These killings were further exacerbated by the deployment of the Kenya Defence Forces, KDF. The deployment per the Special Gazette Notice the Defence Cabinet Secretary Aden Duale issued is illegal.
Katika maeneo mbalimbali mjini Nairobi, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kugawanya umati wa watu walioandamana, ingawa idadi ya waandamanaji ilionekana kupungua ikilinganishwa na Jumanne iliyopita. Katika baadhi ya mitaa ikiwemo Kenyatta Avenue na Moi Avenue, polisi waliokamata baadhi ya waandamanaji. Waandamanaji hao wakionyesha ghadhabu hata baada ya Rais William Ruto kukosa kutia saini mswada huu wa kifedha na kumtaka kuutupilia mbali. Ni maandamano yaliyoleta maafa nchini ikiwemo kupoteza kwa maisha pamoja na uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa.
Must go. Zakayo must go.
Isaac Musyoka, Undugu TV.